Kwa hiyo basira sehemu ya kwanza ni alilmu shar'i, ni mtu kushikamana na elimu ya kisheria, akasoma kadri atakavyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akachukua katika zadi ya ilmu atakachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kitakachompelekea yeye aweze kumwabudu Allah ala basira. Na sehemu ya pili ya basira ni alilmu bihali almad'u, ni elimu ya kuijua hali ya wale unaowalingania. Hili ni jambo lahitajia ilmu. Wale unaokwenda kuwalingania, unawalingania wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unawajibika kuzijua hali zao. Na hili pia linapatikana katika misingi aliyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas katika Sahih al-Bukhari pia Muslim. Mtume alipompeleka Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu katika mji wa Yaman, qala lahu, alimwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi, hakika wewe Muadh unawaendea watu waliopewa kitabu. Wanasema ahli ilmi kwamba neno hili la Mtume kwa Muadh lilikuwa ni kumtambulisha kuwajua watu anaokwenda kuwalingania kuwa ni watu wa namna gani. Ni watu ambao si kama watu wa Madina na wala sio kama watu wa Makka. Hawa ni watu waliopewa kitabu, kwa maana ya kwamba sio watu wajinga, ni watu wasomi, ni watu wanaijua haki halafu wakaiacha. Na ndiyo maana akamwambia msingi wa kwanza utakaoanza kuzungumza na watu hawa, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, liwe jambo la kwanza utakaloanza kuzungumza nao watu hawa na kuwalingania ni shahada ya la ilaha illa Allah, kwani kalima hii ndiyo waliokuja kulingania mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, waambie enyi mliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, njooni kwenye neno ambalo liko sawa baina yetu sisi na nyinyi. Maana yake ni kwamba mitume wote waliokuja walikuja na neno hili. Kwa hivyo Mtume alimfahamisha Muadhi hali ya watu anaokwenda kuwalingania. Kwa hivyo sehemu ya pili ya basira ni mtu kuwajua wale anaokwenda kuzungumza nao ni kina nani na wapi aanze mazungumzo yake. Lazima aijue nukta ya msingi. Na basira katika sehemu ya tatu ni kuijua njia, maarifatu almanhaj والطريق الموصل ila almaqsud, kuijua njia ambayo itakupelekea wewe kuwafikisha watu katika makusudio. Unakwenda kuwalingania watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Ni vipi utawalingania watu kuwafikisha katika makusudio? Makusudio ni yepi? Makusudio ni ibadatu Allah subhanahu wa ta'ala.